Uko na pesa. Baba Angel, tuwezi kuwa tunaishi maisha na hujapeleka bado kwetu kitu ya maana yenye babangu akiangalia yenye anaridhika.
Kitu ya maana babaka alangana, nilipeleka ng'ombe ngapi? Ng'ombe tano. Nikapeleka ng'ombe tano nikapatiana 100,000 kama mahari.
Hizo ng'ombe
Na hiyo wakati sikuwa na pesa, but nilikopa hiyo pesa nilikopa kwa ndugu yangu mwenye anafanya KCB Bank.
zilikufa. Hizo ng'ombe zilishikwa na ugonjwa na zikakufa, ziko huko ushago Baba Angel.
Sasa kama zimekuwa mimi ndo niliziua.
Ah, hizo ng'ombe sasa zilikufa. Hakuna kitu yenye inaonyesha kwetu mimi nimeolewa na niko na mahari.
Na kitu yenye nilitoa mahari 10 years ago na expect zilikuwa mpaka saa hii. 10 years ago.
Ai, 10, ndio nakwambia 10 years ago zilimaliza miaka 2 zikakufa. Sijui nani alizipoison hizo ng'ombe zilikufa. Huko kwetu watu wanakuwa na wivu.
Alafu mimi ndio nilienda nikaziua.
Si wewe uliziua, lakini sasa ndio mimi nimekuja kuletea information. Baba Angel, saizi uko na kazi mzuri governor. Nyasaye akubariki ni kazi ndiye baba governor. Peleka nini kwetu governor tafadhali Baba Angel.
Mimi sijaisikia mtu anatoa mahari mara ngapi, sijui mara ngapi. Nitatoa mahari mara ngapi kwani? Si, juzi juzi last year ndio umenikaza kwenu hakuna nyumba nimejenga kwenu, nimejengea mama yako nyumba.
Yaani
Mzuri sana, nimemaliza kujenga. Tena sasa hivi umeanza story ati niende nitoe mahari tena. Kwani mtu anatoa mahari kama maskini akiwa tajiri tena anaenda kutoa mahari nyingine?
sasa Baba Angel kureve, saizi ukitoa mahari itakupunguzia hii pesa yako yenye uko nayo. Reason ya wewe kutonitolea mahari saizi ni nini? Niambie tu.
Sijatoa mahari.
Kama ni pesa uko nayo, ah, umetoa Baba Angel, sijakataa umetoa.
Sijatoa mahari.
Lakini saizi Baba Angel, uko na unapatanga pesa ngapi? Magari ndo hizi uko nazo Baba Angel.
Sasa ai.